Amplified anasema hivi, arise, inuka ama ondoka, from the depression and prostration in which circumstances have kept you. Arise to a new life. Yani lile neno ondoka, anasema ondoka kwa migandamizo, ondoka katika hali ya kuharibikiwa, hali ya kushushwa, ambayo hali imekuweka. Ondoka, ingia katika upya wa uzima. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Kuna mahali unahitaji kutoka ili kuangaza. Ninaamini ya kwamba kama kuna chochote kimekuzuia wewe kuangaza, ninaona Mungu akikutoa leo katika jina la Yesu Kristo. Anasema pale shine, angaza, akimaanisha be radiant with the glory of the Lord. Anasema ng'aa kwa utukufu wa Bwana. Ina maana neno angaza maana yake ni kung'aa, na mng'ao wako ni matokeo ya utukufu wa Bwana. Anasema for your light has come, kwa kuwa nuru yako imekuja, and the glory of the Lord is risen upon you, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kama tuko pamoja sema amina iliyo hai. Neno hili la kinabii unapolitafakari na kuliomba, ninakusihi huu mwezi wa tatu, chukua hiyo Isaya 60 kanayo. Wale ambao umedownload Biblia ya version ya YouVersion, utaona kwenye tafsiri ya Kiswahili tuna tafsiri kama 9 za Kiswahili, japo zingine zinatoa Agano Jipya peke yake ama Agano la Kale, lakini jaribu kusoma kwa tafsiri zote 9. Na kwa leo na neema ya Kiingereza kuna tafsiri nyingi sana. Jaribu kusoma tafsiri nyingi, hiyo Isaya 60 ukaweze kuielewa. Na kila siku uwe na makiri ya Isaya 60. Kwa nini ufanye hivyo? Neno la kinabii linapokuja, usipolishindania haliwezi kutimia katika maisha yako. Neno hili lazima likuingie. Kuna nyota hapa ambao hawajawa. Kwa nini? Kwa sababu hawajaruhusu neno la Bwana likolee. Hadi neno limekolea haliwezi kukufanya lilichosema. Ndio maana ukisoma Petro wa kwanza, nataka tuombee hili neno la kinabii. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 19. Anasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii. So lazima uwe na hili neno la unabii, utalipata, ambalo mkiliangalia. Nisikie mtu aseme nikiliangalia. Sema kwa sauti, nikiliangalia. Sema tena, mkiliangalia. Toa macho yako kwa hali yako. Toa macho yako kwa matatizo yako. Liangalie hili neno imara la kinabii. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, anasema kama taa ing'aavyo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka mtakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuwazukia mioyoni mwenu. So hii nyota inaanzia kwenye moyo wako, lakini anza kwa wewe kujua kulipokea kuwa na lile neno la unabii lo imara na kuliangalia Na mng'ao wa lile neno utasababisha nyota ya asubuhi, taa ya lile neno kukuzukia moyoni, hata nyota yako ikaangaza. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Paulo akamwambia Timotheo katika Timotheo wa kwanza 18, katika Timotheo wa kwanza 18, Paulo akamwambia Timotheo, na leo Emanueli anamwambia Ana, anamwambia Mama Shikunzi, anamwambia Zayoni, anamwambia Esther, mwanangu Esther, ninakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Nisikilize, nataka upokee neno la jioni ya leo. Na leo ninakuonyesha tu nyota yako ikiangaza ni mambo gani yanatokea. Then kesho nitakuonyesha kitu muhimu sana, utafanyaje nyota yako kuangaza. Amen. Leo ninakuonyesha, leo ninakuonyesha mambo ambayo Mungu anakusudia kuyafanya katika maisha yako kama nyota yako itaangaza. Ninakuonyesha hazina na utajiri wa Mungu aliyokuandalia. Lakini kabla hatujapokea neno, nataka tuliombee hili neno la kinabii. Neno la kinabii waliokuwepo asubuhi ni inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Nataka umsihi Mungu jioni ya leo, siku hii ya kwanza ya mwezi wa tatu. Ndiko anasema kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Nataka umsihi Bwana jioni ya leo ya kwamba kama neno hili lilivyo, Mungu akalitimize katika maisha yako. Hakika huu mwezi uinuke, yani uondoke katika hiyo hali, na huu mwezi uangaze. Uko tayari kuliombea hilo neno? Uko tayari kuliombea hilo neno? Uko tayari kuliombea hilo neno? Kwa dakika tatu simama kwa miguu yako, utakwenda mbele za Bwana na utainua sauti yako na utamsihi Bwana alithibitisha hilo neno katika maisha yako kwa ishara na ajabu. Umwambie Baba jioni ya leo, Baba liwezeshe hili neno kutimia katika maisha yako. Acha kumsihi Bwana, anza kumsihi Bwana jioni ya leo ya kwamba maisha yangu hayatabaki gizani, ya kwamba huduma yangu haitabakia gizani, ya kwamba jina langu halitabakia mafichoni. Mwambie Baba, ninaomba jioni ya leo kwa nguvu ya neno lako mwezi wa tatu, e Baba, niwezeshe kutoka gizani na kuangaza. Inua sauti yako, mwambie Bwana alithibitishe hili neno, lisianguke chini, lisibakie maliga dosa bredia, lisibaki kuwa maneno tu, likafanyike mwili katika maisha yako. Mwambie Baba, lithibitishe hili neno. Mwambie Baba, nyota yangu itangaza mwaka huu, nyota yangu itangaza mwezi huu. Inua sauti yako, mwambie Bwana alithibitishe hilo neno. Inkenemanagadabaregelebosha. Hili neno la kinabii la uhakika, hili neno la kinabii lo imara, jioni ya leo tunapoliangalia hili neno la kinabii, tunapoiangalia Isaya 60, oh, mwambie Bwana mwezi huu tunapoiangalia Isaya 60 ikawe katika maisha yetu. Inua mtu wa Mungu na uombe kwa bidii. Mwambie Baba, una dakika moja kuomba hilo ombi. Hadabaregerebosha rialabayagadabragerebosha rina nagatosi bredia salibragadabaredebosia yandalibregedebosia. Baba, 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 litimize hilo neno. Shakiada bragadabosha, litimize hilo neno, litimize hilo neno, litimize hilo neno katika maisha yangu. Hakika huu mwezi nitainuka na kuangaza. Asante Baba yetu. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana. Tumia neno hili kulipua nyota za watu zilizofichwa kuangaza katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Ninamuona Bwana akikupitisha kwenye tanuru, na kila kitu ambacho kilizuia kung'aa kwako kinakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni moto. Ninaomba jioni ya leo unapokaa kulisikiliza, likayeyushe kila kilichozuia unyota wako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu. Tunapoanza siku ya kwanza, tunakushukuru kwa mwezi wa tatu, tunakushukuru kwa mambo makubwa uliyotuandalia. Tunakushukuru sana kwa miezi iliyopita miwili ya 2023, na tunakushukuru kwa mambo makubwa zaidi uliotuandalia mwezi wa tatu. Tunayapokea kwa imani na kwa shukrani. Jioni ya leo wanao wamekuja ili kusikia kutoka kwako, wamekuja ili wapate huduma. Na Baba, tunakuja kwako jioni ya leo tukimsihi Roho wa Bwana anza kutenda kazi ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Asitoke yeyote katika ibada hii kama tulivyoingia, katika jina la Yesu, na wote tuseme amina iliyo hai. Chapie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Na umwambie nyota mwenzako, haleluya, nyota mwenzako, nyota mwenzako, hongera kwa kufika kwenye ibada hii, na hautabakia ulivyo, hautabakia mafichoni, unachomoka leo. Naomba tukae katika uwepo mzuri wa Bwana. Mpe Yesu makofi ukikaa katika uwepo wa Bwana. Na neno kuu ni kupigania kuangaza kwa nyota yako. Lakini nitakuwa nikiangazia jioni ya leo yatakayotokea au kinachotokea nyota yako ikiangaza. Amen. Ukijua kinachotokea utaamka kuipigania. Anasema sababu ama kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayaepukiki. So lazima ujue kwa nini uipiganie nyota yako. Na nilianza asubuhi kwa kusema hivi ya kwamba kila mzao wa Ibrahimu alizaliwa kuwa nyota ya kuangaza. Ndani ya kila mmoja wetu kuna rangi nyingi, kuna rangi za kupendeza. Nisikie mtu aseme yes. Korabashata. Do you know ya kwamba baada ya Mungu kuumba ulimwengu, aliangalia ulimwengu lakini akajua ulimwengu haujakamilika pasipo na pambo hili la mwisho ambalo ni mwanadamu. Wewe ni decoration ya Mungu duniani. Wewe ni pambo. Mungu aliumba jua. Unaona jua lilivyo kubwa na linavyoangaza. Akaumba mwezi na nyota. Lakini akamuumba mwanadamu. Utukufu wa mwanadamu ulikuwa mkubwa kuliko utukufu wa jua. Kwamba jua na mwezi na nyota vikamhudumia huyu mwanadamu. Ina maana mwanadamu ana mwanga, ana utukufu mkubwa kuliko jua, nyota na mwezi. Hata baada ya anguko, Mungu hakuacha anguko litumalize. Akaja na plan B ambayo ni ukombozi. Na leo na mimi na wewe tumeokolewa, na sasa tuna uwezo wa kuishi kama Mungu alivyotangulia kupanga pale mwanzo kwa sababu ya ukombozi. Wewe sio mtu wa kawaida. Na kama uzao wa Ibrahimu ulizaliwa kuangaza, wewe ni nyota. Na leo nitakuonyesha mambo ambayo yanaweza kutokea kama utaangaza. Yesu alimwambia Ibrahim katika Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 4, akamwambia, neno la Bwana likamjilia likinena, huyu hatakuwa mrithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mstari wa 5 akasema, akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo. Na ukiangalia vizuri kwenye Biblia yako utaona ile neno ndivyo limeandikwa kwenye herufi kubwa N. Kwa nini waweke N kubwa? N kubwa katikati ya sentence? Hawakukosea. Ndivyo Yaani hawa wanao nilioahidi ya kwamba nitakupa watakupa kama zile nyota. So kila mmoja wetu aliyezaliwa mara ya pili, kama Wagalatia anavyosema ya kwamba kama sisi ni Wakristo basi tumekuwa warithi pamoja na Ibrahimu. Tumekuwa warithi anaposema katika Wagalatia, sawa sawa na ahadi, na alimwahidi ya kwamba ndivyo utakavyokuwa uzao wako. So nataka ujue mtu wa Mungu, kama wewe ni Mkristo, yaani umeokoka, basi umekuwa nyota ambaye dunia hii inasubiri mwango wako. Na nimekuja kutangaza jioni ya leo ya kwamba hautakufa bila kuangaza. Nasema hautakufa bila kuangaza. Na huu mwezi ninaamini ya kwamba kuna mtu hapa, wewe unaonekana wa kawaida, lakini kwa yale ambazo, kwa nondo ambazo Mungu anaenda kuziachilia huu mwezi, ninakuhakikishia hautakuwa tu wa Tanzania wala wa Afrika, unaenda kuwa wa kimataifa. Sema amina iliyo hai. Ninakuhakikishia kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, labreketo libra gadabosia, labda tena tuko kwenye Global TV. Nina prophesy ya kwamba kila anayenisikiliza au unanitazama, kuna mtu ninavyoongea sasa hivi, wapende wasipende, ninakutangazia utakuwa mtu wa kimataifa katika jina la Yesu Kristo. Kilichomfanya Bwana wetu Yesu Kristo aache alama katika kizazi chake na kizazi chetu leo, bado tunaimba sifa zake na bado tunamfurahia, sio kwa sababu alikuwa tu mwana wa Mungu, ni kwa sababu alipozaliwa hapa duniani nyota yake iliangaza. Nikuhakikishia leo, kuna watu wengi wamezaliwa dunia hii lakini nyota zao hazijawahi kuangaza. Na ninajua kabisa mia kwa mia ya kwamba kuna watu wananisikiliza jioni ya leo ambao kama nyota zao hazijawahi kuangaza, na adui hajapenda nyota zao ziangaze, maana anajua madhara watakayosababisha katika ufalme wake. Lakini nakuja kwa jina la Bwana, ninakuja kwa neno la Bwana ya kwamba nyota waliozuiwa kuangaza lazima waangaze. Ninatabiri lazima waangaze. Nasema lazima waangaze. Mapepo yapende asipende, lazima waangaze. Yesu aliangaza. Kwa nini usiangaze? Kwa sababu wana wa Mungu, kuna giza duniani. Kuna giza kwenye koo na familia tunamotoka. Kuna giza kwenye jamii iliyotuzunguka. Kuna giza hata namna tulivyolelewa. Kuna vitu adui hakuturuhusu tuvijue wala tuvione. Na ndio sababu mara nyingi unaweza kuzaliwa na ukafa bila kuangaza, maana kuna giza dunia hii ambalo lina uwezo wa kuzima taa ya mtu isiyoonekana. Ndio maana Yesu alipokuja katika Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 4, maandiko anasema katika Yohana sura ya kwanza, anasema ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hebu nikuonyeshe nuru hii, mstari unaofuata. Maandiko anasema mstari wa 5, anasema nayo nuru hung'aa gizani, wala giza halikuiweza. Oh, maligadaba yagada, wala giza halikuiweza. Lile giza la ukoo ninaotoka, lile giza la taifa la Tanzania, lile giza la taifa la Kenya, lile giza la Afrika halitazuia nyota yako kuangaza. Nasema halitazuia nyota yako kuangaza. Anasema hiyo nuru hung'aa gizani, wala giza kurabashinda laba. Maana kuna nyota ambazo giza liliziweza, lakini nyota hii, maandiko anasema nuru hii nyota giza halikuiweza.
Katika Yohana sura ya 8 ule mstari wa 12, Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, anasema Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Atakuwa nuru ya uzima. Yesu alijitambua. Kuna mtu atajitambua. Yesu alijitambua. Kuna mtu alijitambua. Yesu anatuonyesha yeye alikuja kama kielelezo cha mwanadamu aliyekombolewa. Kama alivyosema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kuna mwanadamu aliyekombolewa anatakana kumfuata Yesu na kusema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya Tanzania. Mimi ni nuru ya ukoo wetu. Mimi ni nuru ya Afrika. I prophesy, nuru yako itainuka leo katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe nisikie mtu asema amina iliyo hai. Yohana sura ya 9 mstari wa 5. Yohana sura ya 9 mstari wa 5, maandiko yanasema muda nilipokuwa ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Sikia mtu akifanya hayo makiri, mimi ni nuru ya ulimwengu. Unapokiri hivyo unawezesha nyota iliyo ndani yako kuanza kuangaza. Unapokiri, hiki ndicho kilichomfanya Yesu nuru yake isiweze kuzimwa na ulimwengu. Alijua yeye ni nani. Alijua yeye ni nani. Alijua ni nyota ambayo itategemewa na ulimwengu. Kotalabayanda riprotosiaraba. Katika Yohana 12:46, katika Yohana 42, 12:46, Yohana 12:46 anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, na kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Asikae gizani. Kama unamwamini Yesu, maandiko yanasema hauwezi kukaa gizani. Na Biblia inasema nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Nataka pia ujue kwamba maandiko yanasema kama Baba alivyompeleka ndivyo Yesu anasema nami nawapeleka. Kama alivyokuja kuwa nuru ya ulimwengu, wewe umekuja kuwa nuru ya ulimwengu. Haujaja kufichwa, haujaja kufichwa, haujaja kufichwa. Umekuja kuonekana ili kutangaza utukufu wa Bwana na wema wa Bwana katika kizazi chako. Kama ni wewe nisikie usema amina iliyo hai. Alitumwa ulimwenguni kuangaza. Ndio maana tunaambiwa alivyozaliwa katika Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Alipozaliwa, maandiko anasema alipozaliwa katika Bethlehem ya zamani ya Uyahudi, anasema tazama mamajusi wa mashariki walifika Jerusalem akisema, mstari wa pili anasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tumeiona nyota yake ya mashariki. Anasema tumeiona nyota yake mashariki. Tumeiona nyota yake mashariki. Tumeiona nyota yake mashariki. Wote tunatokea mashariki. Tumeiona nyota yake mashariki. Tumeona nyota yake. Jua linatokea mashariki. Kadababosia. Jua linatokea mashariki. Tumeiona nyota yake mashariki na tumekuja kumsujudia. Hawaji kulishuhudia wewe, wamekuja kuishuhudia nyota yako. Nyota. Utaelewa baadaye. Tumekuja kumsujudia. Yaani, can you imagine mtoto amezaliwa na wanakuja kumsujudia kwa sababu nyota yako. Kotalabaya. Nisikilize, ukiona dharau katika maisha yako ujue haujaangaza bado. Haujaangaza. Yaani wakati unaanza kuangaza, umri wako haujalishi. Kisomo chako hakija, ulikozaliwa hakujalishi. Walikuja bila kujali ana umri gani. Tumeiona nyota yake na tumekuja kumsujudia. Mstari unaofuata maandiko yanasema basi mfalme Herode aposikia kufadhaika, Jerusalem pia pamoja naye. Ujue ya kwamba nyota ya mtu kuangaza inachanganya watu, inavuruga mpaka ufalme. Taifa nzima litaharuki kwa sababu wamesikia kwamba kuna nyota ya mtu imeonekana. Maana kama kuna vita katika ya maisha, kuna vita kwenye kuonekana. Nyota ikionekana ni hatari. Kuzimu kuna jua. Anasema Jerusalem yote pamoja. Angalia mstari unaofuata. Anasema akakusanya wakuu na makuhani. Yaani sikiliza, huyu mtu mmoja aliyezaliwa analeta shida mpaka ufalme mzima, waandishi, watu wakatafuta habari kwao, Kristo atazaliwa wapi? Maandiko yanaendelea kusema kwamba, anasema mstari unaofuata, anasema nao akamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Labda hatuna Biblia ya kusoma habari zako wewe, lakini nataka ujue njia ndio ile ile. Wewe ni kiumbe cha kusudi. Kabla hujazaliwa ilikwisha andikwa, na kuna vitabu viliandika. Leo tumesoma habari za Yesu, lakini kuna kitabu kimeandika habari zako wewe, ya kwamba ilitabiriwa na ikasemwa ya kwamba iliandikwa na ikatabiriwa ya kwamba utazaliwa. Mstari unaofuata maandiko anasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, umdogo kama katika wajumbe wa Yuda, na kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu wa Israel. Nisikilize, kadabosia labayanda, nyota yako haiwezi kuangaza usiwe mtawala. Haiwezekani nyota yako kuangaza usiwe mtawala. Ndio, kuna watu wanatawaliwa, lakini kuna watawala. Na unatawala kwenye ukanda wako. Holy Ghost, nisaidie watu wako wapate haya. Eneo lako la kuangaa ama eneo lako la unyota wako, hilo eneo lazima utawale. Utatawala kwenye unyota wako. Na nisikilize, kila mmoja wetu, zaidi ya watu bilioni 70 duniani, kila mtu ana upekee wake. Na kufunuliwa kwa upekee wako kutakufanya utawale hapa duniani. Watu bilioni 7 wanaweza kukuangalia wewe, wakakutamani wewe, wakakuiga wewe. Kwa nini? Kwa sababu upekee wako kufunuliwa ndiyo nyota yako kufunuliwa. Na watu wanafuata upekee wako. I prophesy katika jina la Yesu, upekee wako hautafichika. Ninakuombea jioni ya leo, upekee wako utafichuliwa na dunia itauona na utaiongoza dunia. Angalia mstari unaofuata, anasema kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwa hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mstari unaofuata maandiko anasema akapeleka Jerusalemu, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona mkaniletea habari ili mimi niende nimsujudie. Mnajua anaenda kufanya nini? Kumwangamiza. So hapa duniani kuna waharibu nyota, maana wanajua nyota yako haiwezi kuangaza na ukawa wa kawaida. Haiwezekani. Ndio maana tunao wale wasoma nyota, wapiga falaki, kazi yao ni kuinda manyota. Na nikimwangazia kwa sababu ya muda, nikimwangazia nyota mmoja tunamwona kwenye maandiko anaitwa Yusufu. Na maandiko anamzungumzia Yusufu baada ya nyota yake kuonekana, vita vyake vikaanza. Ukisoma katika Mwanzo hiyo 37 kuanzia mstari tukianzia wa 9 kwa sababu ya muda, nyota yake ilipoonekana vita vyake vikaanza. Akasema nikaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalia, nimeota nyota nyingine, nimeota ndoto nyingine, natazama jua, mwezi na nyota. Hizi zote ni nyota 12 zinaniinamia. Ina maana kwamba mwango, nuru ya Yusufu ni kubwa kuliko ya jua, mwezi na nyota, mama, baba na ndugu zake. Ina maana Yusufu ana nyota kubwa ambayo hizi nyota zote zitaitegemea. Na akakosea kuambia. Kuna watu wanapenda kutafuta kwenda kutabiriwa, lakini unajua haujui madhara ya kutabiriwa kama Mungu hajakusudia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine kuna nabii zingine zibaki sirini, kwa sababu ikijulikana mapema vita vyako vinaanza. Huyu kijana aliambiwa, then akafichua mapema kwamba hey, mimi muda sio mrefu baba, mama na watoto wetu wote wataniinamia. Nina kitu ndani yangu nitakuonyesha leo. Then maandiko yanasema mstari unaofuata, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia hata chini? Unamaanisha tutakuinamia? Maana vita vya nyota huanzia nyumbani. Hakuna mtu ambaye angependa nyota yako iangaze, hata mama na baba yako.
Maana unakuwa tishio, unakuwa superior, unakuwa wa juu. Kila mtu anataka tufanane. Nataka ujue kwamba kuna kitu kitakufanya wa tofauti kwenu wakati nyota yako itaanza kuangaza. Ukisoma mstari unaofuata, maandiko yanasema ndugu zake wakamhusudu, wakamkasirikia, wakamwonea wivu, bali baba yake aliyehifadhi neno hili. Kijana akafichua ya kwamba mimi mnavyoniona leo, msidhani nitakuwa hivi. Mimi muda sio mrefu wote mtaniinamia. Na vita vya Yusufu vikaanza. Wakaanza kuwinda nyota ya huyu kijana ili wamwangamize. Baba yake alipokuwa kitandani anakufa, akaanza kusimulia mapito ya Yusufu, akaanza kusema vile alivyowindwa. Katika kitabu cha Mwanzo 49:23 anazungumzia baba yake hapa anakwenda kufa, anaanza kuongea, anasema wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. Kuna watu leo, kuna mishale inayolenga kuangamiza nyota yako, inatupwa kama mishale ilivyotupiwa Yusufu. Kadabosia. Nitakuonyesha leo kwa nini nyota za wengi hazijawahi kuangaza tokea wamezaliwa, na wengi wamekufa. Makaburi yale yamejaa manyota ambayo hayakuwa kwa sababu yaliangushwa na mishale ya wapiga mishale. Nimekuja kumwombea mtu, kila mshale uliorushwa kuangusha nyota, la bragadabradebosha, kuangamiza nyota, wa mshale urejee ulikotoka katika jina la Yesu Kristo. Mstari unaofuata baba anasimulia maisha yake, anasema lakini upinde wake ulikaa imara. Huu ni upinde wa Yusufu, mikono yake ikapata nguvu. Anasema kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo na kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Wakati wanatupa mishale, kuna mwenye nguvu ambaye alimtetea, alimpigania. Kama sio Bwana kwa upande wake, Yusufu angeishia wa kawaida. Kuna watu wameishia wa kawaida kwa sababu hakupata msaada wa kutosha wa kuwasaidia kupenya mpaka wafikie mahali pa nyota yao kuangaza. Maana kila nyota ina wakati wake, haiangazi kila mara. Kuna asubuhi ya kila mmoja wetu, wakati ambao nyota yako inainuka. I prophesy ya kwamba mwezi wa tatu utakuwa ndio ule wakati, yatakuwa ndio yale majira ambayo kwa miaka mingi umeyasubiria, wakati nyota yako itainuka na kuangaza. Kama unaamini sema yes. Kotalaba yandaba. Nguvu, madhabahu ya familia, wivu wa familia ukaanza kumuwinda koda baruso bredigadaya, ili nyota yake isiwahi kuonekana. Karababosia. Na mdogo wangu katikati yetu leo, nikiwa mtoto mdogo sana, ana nilikuwa so prophetic. Nilikuwa mtoto mdogo ndio, lakini I was so very prophetic. Nikamwona akivuka bahari, hata sijawahi kuona bahari, lakini nikamwona akivuka bahari kwenda Marekani. Lakini leo yuko wa kawaida. Ninajua huwa nikimwangalia tu, hata sijawahi kumwambia. And leo ndiye anasikia kwa mara ya kwanza. Nikiwa mdogo sana, leo ndiye anasikia mara ya kwanza. Nikamwona atakuwa so great, big, na ukuu wake hautatoshea Kenya. Atakwenda mpaka Marekani, atavuka bahari kubwa. Niliona hayo kama nilivyokuwa nikijionea mimi mwenyewe. Mpaka leo ninaanza kuona kwa kidogo, sijaona kila kitu. Kwa sababu kuna siku ambayo Mungu alinionyesha gazeti kubwa la Marekani limeandika picha, limechora, and then jina langu liko mbele. Bado hata Tanzania gazeti halijaniandika. Hata ili gazeti ya chora chora halijawahi kuandika. Na nikaona gazeti kubwa ambalo linasomwa na mamilioni ya watu kwa siku moja limeandika Sir Emmanuel. Na nikaona vitu ambavyo vimefanyika ambavyo vimesababisha. Hamjaona chochote, sijawa hata tone ya yale ambayo baba alinianza kuniambia. So inabidi tupiganie. So nikamwona yule mdogo wangu, so sijaona.
Kila ambacho ndio nasema hivi, kuna manyota hapa ambao hawajawa. Kuna mawinda nyota ambao kazi yao ni ushawahi kuangalia mbingu, anga, and then wakati mmoja unaona nyota inaanguka. Nyota inaanguka, imepigwa mshale. Sha, inaanguka chini. Sha, unaiona imeanguka. Manyota wengi wameanguka. Ndio sababu tuko hapa kupigana. Kumwambia huyu, anasema pamoja na wale wapiga mishale, lakini upinde wake ulikaa imara na mikono yake ikapata nguvu. Upinde wake, maana ya kwamba Yusufu alikuwa mpiganaji, alipigania nyota yake. Akasema hata kama familia na ukoo mzima umeniinukia, Baba unipiganie. Anasema kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, anasema kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israel. Mstari wa 25 anasema hivi, shakia mnam kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, na mibaraka mbinguni juu, na mibaraka vilindi vilio chini, na mibaraka maziwa na ya mimba. Kila kitu kiliinuka kumsaidia Yusufu. Mbingu ziliinuka kuitetea nyota yake, nchi ikainuka kumsaidia, bahari ikainuka kumsaidia, baba na mama wakamsaidia. I prophesy katika jina la Yesu Kristo, kila kinachowinda nyota yako ili kuizamisha, ili kuizuia, kiharibiwe leo, kiharibiwe mwezi huu katika jina la Yesu. Kai babosa. Nyota ya mtu. Ndio maana Biblia inasema mtu wa Mungu ya kwamba alipoingia kwa Potifa, nyota yake ikaangaza. Potifa akampa kila kitu asimamie. Alipoingia gerezani, nyota yake ikaangaza, msimamizi wa gereza akampa. Alipoingia ikulu ya Farao, Farao akasema wewe utakuwa mtenda kila kitu. Yaani nyota yake iliangaza kila mahali. I prophesy, nyota yako haitafichika, nyota yako haitafichika, nyota yako haitafichika. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Now, ni kitu gani kwa haraka kinachotokea nyota yako inapoangaza? Kitu cha kwanza ya kwamba kuna neema itakayofunuliwa katika maisha yako ya kutatua changamoto. Kuna neema fulani itafunuliwa katika maisha yako ya kutatua changamoto itakayolazimisha wafalme na wakuu kuja kukutafuta kwa gharama yoyote. Kutakuwa na ufunuo wa neema juu ya maisha yako. Neema hii itakuwezesha kutatua changamoto. Hii ni zaidi ya elimu ninakuambia. Hii ni zaidi ya background yako ulikotoka. Ninazungumzia ufunuo wa neema ya Mungu ambayo inaweza kufanya hata wazungu watoke kila kona ya dunia hii, weusi watoke kila kona, wakutafute mahali ulipo, wafalme wakujilie, kwa sababu umebeba suluhisho ya changamoto walizonazo. Ninakuombea katika jina la Yesu, aliyefichua nyota ya Danieli ataifichua nyota yako. Aliyefichua nyota ya Yusufu ataifichua nyota yako. Aliyefichua nyota ya Daudi ataifichua nyota yako. Kuna neema, kufunuliwa kwa ile neema ndani ya watu wetu hapa. Kuna neema zimefichwa, kuna neema zimewekwa. Wakati hiyo neema, hata uenda umekaa mbumbumbu, hauna akili, lakini kuna neema. Wakati hiyo neema inafunuliwa, shakia dadadabosa, wakati hiyo neema inatoa kichwa nje, hata wafalme watakutafuta, wakuu na mataifa watakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu majibu ya dunia yatakuwa na wewe. Tunaangaza kutatua changamoto, tunaangaza kuleta suluhisho. I prophesy katika jina lipitalo majina yote ya kwamba neema iliyowekwa ndani yako, haukuzaliwa bure. Ndani yako waliweka neema ambayo bado dunia haijaona. I prophesy, itafunuliwa, itafunuliwa katika jina la Yesu. Kadababosia lekatalaba, unakuwa problem solver, mtatua changamoto.
Hiyo neema ikija juu yako, unaweza kuwa umeitwa kufanya huduma. Hiyo huduma itawavutia watu kutoka kila taifa kuja mahali ulipo, haijalishi uko pori gani. Ndio naomba ya kwamba neema hiyo itaanza kufunuliwa. Kama wewe ni mwanabiashara, watu watasafiri mbali kuja kutafuta ujuzi wako, watu watakuja kwako. I prophesy, kuna neema hiyo ndani yako. Hii hatusomi kutoka shule, hii hatu ambakedebosaya, hatupewi na watu, hii inatoka kwa Mungu direct. Ninakuombea leo ya kwamba hiyo nyota yako haitafichika, itafunuliwa na itaonekana, na majibu ya dunia hii yaliyo ndani yako itatoka. Tukae tusikilize. Ndio anasema Isaya 62, 60 mstari wa pili. Isaya 60 mstari wa pili. Anasema hivi. Anasema tazama giza litafunika dunia, giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari unaofuata anasema hivi, mataifa wataijilia nuru yako, wafalme kuujilia mwanga wa kuzuka kwako. Wafalme watakuja, watakuja, mtu wa Mungu. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Kila mtu anakuja, anakuja na kujitambulisha kwako. Anasema unajua wewe ni baba yangu. Anakalibagadabala ya barada. Anasema nilikuona kwenye ndoto. Ligadigadogadabalagadabaya. Anasadigadobregidibasha. Utakuwa mvuto wa falme. Hiyo ndio matokeo ya nyota ya mtu kuangaza. Ndio sababu wachawi hawachezi nazo. Nyota yako namba 2 itakufanya uvutie utajiri. Yaani watu watakimbia kukupa vitu hata usivyohitaji. Sio kwamba watakuwa wanakupa wewe, watakuwa wanatoa vile vitu kwa nyota yako. Utajiri unavutwa na nyota ya mtu. Ndio maana nyota yako isipoinuka na kuangaza, unakufa maskini. Watu wanakupa fedha kwa sababu wameiona nyota. Ukikaa mbele ya duka, watu hawakuletei kwa sababu wamekuhurumia, wanakuletea kwa sababu wameona nyota. Wameona kitu ndani yako, wameona kitu kwenye maisha yako ambacho kitawafanya walete utajiri, walete mali kwako. Unaona watu hawakusaidii kwa sababu nyota yako haijaonekana. Ndio maana nimekuja kuambia ni wakati uinuke upiganie nyota yako. Kwa nini? Kwa sababu utakufa maskini bila nyota yako kuangaza. Ndio maana maandiko yanasema katika hiyo Mathayo 2:10, Mathayo 2:10, wakati mamajusi waliona nyota ya Yesu, maandiko yanasema na walipoiona ile nyota walifurahi kwa furaha kubwa mno. Watu wanapoiona nyota yako wanajua majibu ndio haya, suluhisho ndio hii. Mstari unaofuata maandiko yanasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia huyu mtoto. Na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea dhahabu, uvumba na manemane. Walitoa hivi vitu kuheshimu nyota, kuitambua nyota, kuithamini nyota. Hawakupi kwa sababu unakaa wa kuhurumiwa, wanakupa kwa sababu wameiona nyota. Tajiri unafuata nyota. Wakati Malkia Sheba alisikia habari za Yesu katika Ufalme wa Kwanza 10, maandiko anasema akaja na kikosi chake, akamletea Suleimani utajiri, akamletea mali. Alibrogodobrodesha. Maandiko anasema akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia na wachukua manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani, wakamfikia Yerusalemu, wakamzungumza naye mambo aliyokuwa nayo moyoni. Mstari wa 3 anasema hivi, anasema naye Suleimani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakuwa na neno aliloficha mfalme Suleimani. Alimwambia, kwa kati nyota yako inaangaza, unaanza kutatua changamoto, na matokeo yake ni mali na utajiri zinaanza kuja kwako. Mali na utajiri zinaanza kukufuata kwa sababu nyota yako imeanza kuangaza. Ninakuambia leo, Nyota yako itaangaza. Nyota ya Suleimani iliangaza, ya kwako itaangaza. Isaya 60 ule mstari wa 5, Isaya 60 mstari wa 5, maandiko anasema ndipo utakapona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia, kwa sababu nuru yako imeanza kuonekana. Utajiri wa mataifa, nataka nikuambie, cha kupigania ni nyota yako, cha kuombea ni nyota yako, cha kulilia ni nyota yako, cha kusumbukia ni nyota yako. Maana utajiri unafuata nyota, utajiri unafuata nyota, mali inafuata nyota. Unatatua nini kwenye kizazi chako? Unasuluhisha nini kwenye kizazi chako? Malika dobasabradia, ninakuombea kinachozuia nyota yako kuangaza kife juu ya mlima huu, kiharibiwa juu ya mlima huu. Kama unaamini sema yes. Namba tatu, nyota yako ikionekana, nyota yako ikiangaza, watu hata wasio na muunganiko wako na wewe, watu wasiokujua watalazimishwa kukutumikia kwa sababu ya nyota yako. Isaya 60 mstari wa 10, watalazimishwa kukutumikia. Watu wageni, watu wasiokujua, anasema wageni watajenga kuta zako, wafalme nao watakusujudia, watakuhudumu. Maana kila kwa katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Mungu amekurehema. So kila mtu anainuka kutumikia, wafalme wanakutumikia, na mtu asiyekutumikia, Biblia inasema Bwana atawahukumu. Mstari wa 12, Biblia inasema mstari wa 12, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na taifa hili lote wataharibiwa kabisa. Nataka ujue ya kwamba Yusufu aliposimama katika Misri alihitaji kuhudumiwa. Misri yote ilimhudumia. Kwa nini? Kwa sababu maneno yake yalibeba majibu ya Misri. Nimekuja kukuambia suluhisho, majibu ya Tanzania yako ndani ya tumbo la mtu mahali hapa, yako ndani ya kiuno cha mtu mahali hapa, yako ndani ya tumbo la mtu mahali hapa. Wokovu wa Tanzania uko mikononi mwa mahali hapa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nuru yako itaangaza na mataifa watakujilia na watu sio wajua watakuhudumia. Nataka nikuambie, Yusufu alifika gerezani, kumuona tu mkuu wa gereza akaanza kumhudumia. Nataka nikuambie, nyota yako ikionekana, watu wahitaji kukujua wala kulijua jina lako. Watu watakuangalia hivi na watakusumbukia ni kana kwamba wanakujua, kwa sababu kuna kitu ndani yao kitawaambia hivi, msipomtumikia huyo mtu mtaangamia. Unahitaji nyota. Na kuambia mtu wa Mungu, usichezee hili jambo. Ni jambo muhimu ambalo maisha yako yalikuwa yakisubiri. Ninakuambia leo ya kwamba nyota yako haitaendelea kubakia chini. Wakati ulimwengu huu unasubiri sauti yako, unasubiri majibu yako, unasubiri talanta yako, unasubiri huduma yako, unasubiri kipawa chako. I prophesy au kalaba yagadabaredesha. Maandiko yanasema katika Nyakati wa Pili, kaa chini tuongee haya maneno. Nyakati wa Kwanza 12:22. Nyakati wa Kwanza 12:22. Maandiko yanasema kwa habari ya Daudi, maana siku kwa siku humjilia Daudi watu wa kumsaidia, hata akapata kwa jeshi kubwa, jeshi la Mungu. Maandiko yanasema watu walikuja sio kwa sababu hawalipe pesa, sio kwa sababu wanatafuta ajira. Watu walikuja kwa Daudi kwa sababu ya nyota yake, wanaomba tu kuhusiana na yeye ili kumsaidia. Hawaombi Msaada, hawana mahitaji, wanakuja kumsaidia kwa sababu aliona nyota ya Daudi. Wataiona nyota yako na watu watakuja kukusaidia. Hauhitaji kuomba msaada kwa watu wakati nyota yako inaonekana. Nataka nikuhakikishie, ukilia vizuri, ukiomba vizuri, nyota ikachomoka, hautahitaji kuomba msaada kwa mtu yeyote, watang'ang'ana kukusaidia. I prophesy, nyota yako haitabakia mafichoni kwa jina la Yesu. Kani kumalizia, nyota yako ikiangaza, milango itakufungukia kwa majira yote. Milango itakufungukia, milango ya mataifa, milango ya baraka. Isaya 60:11. Oh, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme nao wakiongozwa pamoja nayo. Haya yote yanaonekana yanatokea kwa sababu nyota ya mtu imeonekana, nuru ya mtu imeonekana. Maandiko anasema katika Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, anasema malango, malango, malango yatakufungukia. Anasema ili kufungua malango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Nataka ujue mtu wa Mungu ya kwamba nyota yako ikiangaza, malango yako yanafunguka, malango ya baraka. Watu watakuja usiowajua, watakuletea vitu, malango yako yatafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize tunapokwenda kuomba. Nyota yako ikiangaza, hata watu waliokuchukia, maadui zako wanalazimishwa kukutumikia. Isaya 60:14, watalazimishwa kukutumikia. Isaya 60:14 anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, na wote waliokudharau watajinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni, anasema wa mtakatifu wa Israeli. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hakuna mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele na furaha ya vizazi vingi. O makatalaba. Mstari wa 16 anasema hivi, anasema utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua kwamba mimi Bwana Mwokozi wako, mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Nataka nikuambie, Mungu atalazimisha hata wanaokuchukia kukutumikia. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako ikiangaza unakuwa tera. Ndio sababu kuna kitu ambacho shetani hapendi hata siku moja, nyota yako kuinuka na kuangaza. Oh, mtu wa Mungu, nataka nikuambie, vita vipo kwenye kuangaza. Ukimaliza kuangaza, vita vinakoma. Nataka nikuambie, vita vipo kwenye process ya kuzaliwa kwa mtoto. Heli bakatayaba, ile hatua ya kuzaliwa, yani kuchomoka kwa nyota, hiyo ndio kasheshe iliko. Ninakuombea mtu wa Mungu, kama unaweza kufanikiwa, unaweza kufanikiwa kusimamia kuchomoka kwa nyota yako. Ikikwisha kuchomoka, vita vimeisha. Nisikilize, nyota yako ikiangaza italazimisha watu wakupambe. Boresha, watu wakupambe, utapambwa. Mstari wa 17 anasema, badala ya shaba nitaleta dhahabu, badala ya chuma nitaleta fedha, badala ya miti shaba, badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, nao wakutozao fedha kuwa haki. Utapambwa, mtu wa Mungu. Haya maisha, kila mtu anaheshimu nyota, wataipamba nyota, wanamshangilia nyota. Tunaona nyota kwenye football, tunaona nyota kwenye sanaa, wanavyosherekewa. Watu wanasherekea unyota, sio jina lako. Kuna wengi wanaitwa Ronaldinho wengi, kuna wengi wameitwa sijui nani, lakini hawajasherekewa. Wale walioangaza nyota ndio wanao Mbappe, wako wengi wanaitwa hivyo. Manyota wa Yanga sijui wanaitwa nani, siwajui. Lakini wale manyota, kuna majina ya watu wengine ambao wanafanana nao, lakini ujiite jina la wale manyota, hakuna anayejali. Lakini ukiwa makili bakata ukaangaza nyota.
Kinacholeta maana kwa jina ni nyota. Sio jina. Wengi wameitwa Emanueli, ni walevi. Ni kitu ambacho akadabosa unahitaji kubeba hiyo neema. Heshima iko kwenye neema. Neema, neema. Wanapamba nyota. Hey, lakataba, wanaipamba nyota, wanaipamba nyota. Nisikilize, nyota yako ikiangaza itakulinda na uharibifu. Utaharibiwa tu kabla hujawa nyota, lakini ukigraduate uwe nyota. Nataka nikuambie, hauharibiwi. Hawaharibu nyota. Nyota haziharibiwi. Nyota zinaharibiwa kabla hazijaangaza. Nyota zinaharibiwa kwenye process ya kuatamiwa kabla ya kuzaliwa. Zinaharibiwa kabla, maana ikichomoka haiharibiwi. Niwaambia siku moja nilikuwa kwenye daladala. Hiyo miaka niliyokuwa nikiendea kwenye daladala, nikipanda daladala moja, and then nikasikia wimbo mmoja wa taarabu ukasema hivi, kwa taarabu hawezi kulifunika jua kwa ungo. Hawezi kufunika jua kwa ungo. Maana ukiweka ungo kichwani, jua linapiga miguu, jua linapiga mikono iliyoshika ungo. Nataka nikwambie kuna level unafika unakuwa jua. Ukichomoka kama jua unakosa kuharibiwa. Wanakuharibu kabla hujachomoka. Nasema wanakuharibu kabla hujachomoka. Kama utalia vya kutosha, kama utalipa gharama. Na kesho nitakuwa nikuonyesha kwa nini nyota za wengi haziwezi kuangaza, kwa sababu gharama ya nyota kuangaza sio mchezo. Ninakuaminia Bwana ya kwamba atakupa neema ya kulipa gharama, ya kulipa gharama hata nyota yako iangaze. I prophesy katika jina la Yesu, hautaharibiwa kabla hujaangaza, hautaharibiwa kabla hujatomoka. Katika Isaya 60 ule mstari wa 18. Ibada yetu imefika mwisho. Tutaendelea kesho asubuhi na maombi. Tusimame.